Yes. E bwana, back again tuko nao ambao ndo chanzo cha madogo Yemi Gengo amekuwa hapa. Tuko na bwana mzee baba yupo hapa anaitwa Producer Naricks. Bwana, si vizuri kumuongelelea na yeye mwenyewe ako hapa. E bwana, utakuwa unamsikia kumuhusu tu kidogo ajitambulisha, alafu kisha atakuwa na tunachana naye 1 2 3. E bwana, vipi?
Niko freshi kabisa. So mi wananitambua kama Producer Naricks, producer pale YAHORM Records.
Alright, so crew YAHORM Records tumepata Producer Naricks. Tuko na mzee baba mwingine hapa ambaye ndo manager mkubwa kabisa kwa hii the YAHORM Records family. So mzee baba, na mambo vipi? Naomba uambie unaitwa nani, alafu unafanya kazi gani pale YAHORM Records.
Wewe vipi mashabiki? Mi jina langu naitwa Nengo Nengo, mi ndo manager pale YAHORM Media Entertainment. Yeah. Napatikana Mafisini City.
So tuko na manager, tuko na producer. Eh bwana, swali la kwanza kwako mzee baba Naricks, mtu mbaya. So bwana, kazi kwanza lazima nikupongeze, nitakuwa mnafiki sana nisipokupongeza nikwambia bwana kazi nzuri haitakuwa imependeza. So bwana, congratulations mzee baba, unafanya kazi nzuri. Kwanza utuambie tu experience yako ya kazi ni gani, ulianza kuwa producer lini? Vitu kama hizo, experience tuna kazi, mahali umeanzia kazi mpaka sasa hivi.
Mi upande wa production nimeanza from 2011. Hapo ndo nilianza kushikashika hizi ma software, na YAHORM Records imezaliwa 2018. So mpaka sasa hii ni mwaka wa tatu ndo tuko na ile studio pale, na sasa hii inapatikana pale Mafisini City. Yeah.
Alright mazee, 3 years in the game. Studio inapatikana Mafisini City kama ulivyosikia, Mafisini City is located in Chonyi at the place called Bandar es Salaam. Ukifika pale mazee utapata tu direction ya kufika YAHORM Records. Mzee baba, ni producer yupi ambaye anakuwa sana unamwangalia pale juu kioo, tunasema ni mentor? Ni yupi yule producer ambaye wewe unamzimia sana?
Mi producer mwenye alinimentor ni TK2. TK2 cause mimi after nikiwa class 8 hapo 07, TK2 alikuwa ni producer pale Flash Records na pale kulikuwa na True Black. So mi nilikuwa naenda pale kama msanii tu, but kulingana na venye nilikuwa natengeneza zile mangoma, mimi pia nikawa inspired, nikasema tu siku moja nataka niwe mkali kama TK2 vile.
Right, kizazi zaidi. Take tu, naamini kwamba utakuwa na uwezo wa kutazama hii video. Bwana, huyu mshikaji anasema you are the strongest guy ambaye anatazama pale juu, the mentor mwenyewe. So hongera kwako pia, sitaki kuwa mnafiki vile, lazima nikupe zako 50 kwa kumenta huu jamaa. So bwana, mbona ukaamua kuweka studio Chonyi wakati wenzako wanang'ang'ania kule mjini kule? Ndio wanasema kule mjini ndio kuna madini. Bwana, mjini ndio kuna wasanii wengi, pesa ziko kule. Mbona ukaamua kurudisha studio home hivi Chonyi huko ndani ndani kabisa?
Mi the reason why niliamua kupeleka studio home cause naamini huku mashinani ndo kuna the true talents zinapatikana huku mtaani. Because nisingekuwa na ile chance ya kuleta studio home, hata ya Migenga wasingejulikana. Pia huko niko na squad ya watu wengi sana mtaani tu, mtaani peke yake, ambao yani mkisikia mambo yao mtasema basi hii studio tu izidi kubaki huku, na hao ndo wanastahili kupata kama zile chance za pia wao wazidi kuonekana pia.
Bwana, umesikia huku mjengoni huku ambapo ndo makazi yako unatazamia video kufikia sasa, ndo mzee baba Naricks Mtumbaya anasema kwamba mashinani huku ndo kwenye true talents ambazo kama hizo ameweza kukuthibitishia kwamba talents zipo. Bwana, kwa hivyo umesikia, kama wewe ni promoter, unashughulika na mambo ya muziki, talanta, basi ujue huku huku ndo mjengoni na ndiko ambako talents tunazipata. Bwana, sitaki kuweka sana kimya, wacha nikuulize 1 2 3 na wewe pia ukaweze kuchangamka, au sio? So bwana, kazi yako naamini pale ni kutafuta wasanii.
kuwaleta studio. So kitu cha kwanza ama swali la kwanza, kitu gani ambacho wewe unaangalia kwa msanii kabla umvute ndani pale, unasema bwana njoo urekodi hapa YAHORM Media Entertainment, vitu gani ambavyo unaangalia kwa wasanii?
Kwanza kabisa kitu ambacho naangalia kwa msanii ni uwezo wake wa kuimba. Je, akiwa na before end studio ashike mic, je, akiwa na watoto wenzake ama akiwa na watu wenzake wa rika lake anaimba vipi? Kuna venye watoto pia wao wanacheza michezo ya kuimba, kuna venye kuwa anaimba pia makanisani. Je, kwenye kanisa before ashike mic huwa anaimba vipi? So tunaangalia ile talent, ile real talent, the pure talent ambayo mtoto ako nayo before tumchukue tumlete studio.
Aha, kizazi zaidi anasema anaangalia vitu vingi, anaangalia uwezo wa msanii kuimba, kipaji chenyewe haswa ndo kiini cha kujikatia tiketi ukiingia kwa YAHORM Media Entertainment. Bwana, kirudi kwako producer. Bwana, kulingana na uzoefu wako ama experience yako, kazi zako Chonyi, unasemaje kuhusiana na wasanii wa Chonyi? Vipaji vipo ama vipo bwana?
Mi naweza sema yani Chonyi talents ziko nyingi na watu wako na uwezo. Shida tuseme ni opportunities ndo hawapati ama chances hawapati, na tuseme kama kuna wenye ambao pengine wako tayari wanafanya, lakini tuseme ile hali ya kuwa kusukuma zile ngoma zao mpaka zifike pale mahali kwenye zinatakikana, hiyo ndo challenge kubwa sana.
Alright, so ukipewa tu chance kidogo hivi, upewe ule uwezo, ambiwe sasa wewe tumekupa uwezo, kila kitu umepewa, ni kitu gani ambacho ungebadilisha ama unge introduce katika industry ya Chonyi ili uhakikishe vitu vinaenda sawa, ungefanyaje?
Mi ningesema wajua kila mahali kunakuwa na asili ya wale watu wenye wanaishi pale. Sasa tuseme kama huku kwetu kuna ile asili ya hizi ngoma za kikwetu ambazo pia tuseme ni kali, na hiyo au pia wana deserve chance ya kuwa wapatiwe opportunity na pia waweze kusikika zaidi.
Alright, kizazi zaidi unaendelea kupata maoni matamu kabisa pale ya kujenga wewe pale nje. Bwana, narudi kwako. Bwana, huwa unafanya nini? Yani ni vitu gani ambavyo unafanya kuhakikisha kwamba, kwa sababu naamini kwamba hii ndo kazi yako as a manager pale, vitu gani ambavyo unafanya kuhakikisha kwamba wewe mziki ama kazi ambayo itatokea pale YAHORM Records inafika mahali ambapo nyinyi mnataka? Ni vitu gani ambavyo huwa unazingatia ndio una push kazi? Kwa sababu siku za nyuma nimeangalia hivi hakukuwa na channel ya YouTube cha kwanza. So hebu tuambie ni vitu gani ambazo umeweka sawa, tuamini kwamba hapo nyuma hakukuwa na management ama mkurugenzi ambao anahakikisha kwamba vitu vinaenda sawa. So ulivyoingia hivi ni vitu gani ambavyo utahakikisha umefanya pale ndio hakikisha kwamba kazi ikitoka inaenda sawa? Kwa sababu naamini hii ngoma ambayo inapiga kwa background Majani, it's a big tune, a hit, lakini I think imekuwa released 5 months ago, lakini naamini kwamba haijafikia wana pale kitaa. Yani mtu ambaye anaangalia video kwa mara ya kwanza ataungana nami akwambie kwamba this is the first time anasikia hiyo ngoma Majani. Bwana, ni vitu gani ambavyo utafanya uhakikishe kwamba ngoma ukitoa ama kazi ukifanya inafikia kila mmoja?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunastahili ama ninastahili nifanye kama management ni kuwa mziki wa sahihi unauzwa online. Sikosei kama navyosema hivyo. Haya, mziki wa sahihi unauzwa online. Je, sisi nasi kama YAHORM Media Entertainment tunajiuza online? Manake huko ndo kwenye soko sahihi. So ndo tukaamua tuje na channel yetu ya YAHORM Media Entertainment ambapo tutakuwa tunapost kazi zetu na pia tunaambia mashabiki wetu watusupport pale kwa kuangalia video zetu, kutazama pale, kulike kazi zetu, kucomment na pia kusubscribe katika channel yetu. Pia tuko na pages kadhaa za mitandaoni kama Facebook, tuko na page yetu pale YAHORM Media Entertainment. Unaweza like page yetu pale ukatufollow, ukapata kama tuko na ngoma latest ama tuko na interview kama hii, huwa tunawaambia watazamaji pia wanaweza fuatilizia na mashabiki wetu pia. Yeah.
Bwana, kama ulivyosikia, bwana, wanauza ama kazi zao ziko katika mitandao. Pia unaweza kuwafuata katika mitandao ya kijamii, that is Instagram, Facebook, Twitter at YAHORM Media Entertainment. Pale unaweza Kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kazi zao. Endapo watakuwa wamedondosha kichupa kipya, utakuwa pia unapata taarifa pale. Alafu channel yao YouTube ni YAHORM Media Entertainment, kisha unafuatilia, una check video zao, una like, una comment, alafu itakuwa kizazi zaidi, support itakuwa fully. Bwana mzee baba, so kufanya kazi na wasanii wadogo na wakubwa, yani utofauti wake uko wapi? Ni wapi ambapo pako rahisi kufanya kazi watoto na wasanii wakubwa? Tofauti iko wapi?
So far kwa sahii mi naweza sema kudeal na watoto inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kudeal na watu wazima. For example, tukisema kama hawa watoto wakija pale, kuna venye mimi naweza kumcorrect ile aeke ile kitu mimi nataka, ile ndio ikuwe kitu safi. Lakini sasa the same ukifanya na mtu mwenyewe ni msanii ambaye ni mkubwa, unajua kuna wale wenye hataki kucorrectiwa. Kuna mtu anaweza kuja pale na ngoma yake, lakini ukiangalia ile ngoma na venye anaimba na venye beat imetengenezwa ziko different kabisa, lakini kumcorrect anaona kambe yule ngoma yako unaotoa ule utamu na itakuwa kama unambania yani. Sasa mimi na prefer kuwa na watoto kama hawa kuliko watu wakubwa.
Alright, so mzee baba amejiweka sawa kwamba watoto bwana inakuwa so much easier kufanya nao kazi compared to watu wakubwa, kwa sababu msanii mkubwa anakuja pale na instructions zake na rules zake, ukimwambia fanya hivi anaanza kuzengua, ambao si kazi ambayo producer anataka afanye. Producer anataka ahakikishe kwamba kitu anatoa pale kazi ni safi, bwana, mali safi ambao watu pale nje wanapenda. So ana maoni yake kwa wasanii wadogo is better than kuwa na wasanii wakubwa. Bwana, tukiingilia swala la kufanya kazi, endapo mtu atakuwa anakutafuta pale nje, anataka kufanya kazi na wewe, bwana, tuambie tu dau, ule dau la kukadirika pale. Bwana, ngoma moja unatoa kwa pesa ngapi?
Mimi sina kiwango maalum cha kutengeneza ngoma, lakini ukija pale nitakwambia ile rating tunafanya 5K. Ya hiyo ndio kiwango ambacho sisi tumeweka wastani ya kufanya ngoma.
So bwana, producer mkali, bei ya chini, sielewi kunaendaje endaje. Mbona mzee baba producer, yani kazi zako ni safi alafu bei iko chini, yani dau lile liko chini. 5K naamini kwamba itakuwa ni dau kabisa la chini kabisa. Mbona?
Hiyo 5K yenye unasema ni kiwango ya chini, kuna mtu hiyo hawezi afford hata 2K umfanyie ngoma. Sasa mimi kitu huwa nafanya, as long as mtu ako na talent, akija pale nitamwambia nafanya na 5K, lakini wewe umejipanga vipi? Sasa kulingana venye yeye atavyojieleza, hata 500 mimi nafanya na ngoma. As long as ni talent na ni ngoma inajua kabisa hii ngoma ikitoka itakuwa na mauzo.
Right. So bwana, unakaribishwa kwenda YAHORM Records kufanya kazi. Endapo utakuwa na talent na kazi inaeleweka, ujieleze vizuri, amwezi kwa sana. Bwana, mtu mzuri kabisa, anafanya vitu vya uhakika, alafu roho yake safi. Bwana, mbona ukae pale na uko na kipaji lakini hauna uwezo kufika pale juu? Bwana, mtafute producer Naricks, atakuwa anahakikisha kwamba wewe anakuweka sawa ipasavyo. Bwana, naamini kabisa wanaweza kukupata pale mtandaoni Facebook, Instagram kupitia YAHORM Media Entertainment, si ndio? Wanaweza kuinbox pale. So mtazamaji unaweza muinbox inbox hiyo page ya YAHORM Media Entertainment, utakuwa unaweza kuuliza swali lolote pale, alafu utaikuwa sawa. Bwana, tukimalizia malizia, ni ngoma gani ambayo naomba unijibie, nitakuuliza maswali mawili unijibie yote. Ni ngoma gani ambayo uliwahi kuproduce hivi ikakupa yani motisha, yani ukasema bwana naweza, yani ile ngoma ambayo ilikuwa kali kabisa ndio ikakuinspire kufanya hizo vitu zingine ama kuendelea na taaluma yako ya utayarishaji wa muziki. Alafu la mwisho utuambie changamoto mbili ambazo ni kubwa kabisa unapitia kwenye utayarishaji wako wa muziki.
Ngoma yangu ambayo naweza sema nilitengeza nikatengeza vizuri na ikafanya vizuri inaitwa Pole Pole, na msanii mwenye anaimba anajiita Outer Kef Billy chini ya group la City to City wenye wanapatikana Vipingo. Ya. Swali lingine lilikuwa ni gani? Changamoto yenye sisi ama mimi kama mwenye YAHORM Records pale, changamoto ziko nyingi. Kitu ya kwanza ni tools, because I'm very sure wewe ukija YAHORM Records ukiangalia ile studio vile iko na venye wewe unajua studio venye inakaa, Utashtuka. So kitu ya kwanza yani ni tools. Ndio tuko na mic, lakini mic yenye tuko nayo ama sound yenye tuko nayo ama zile PC yenye tunatumia, speaker yenye tunatumia tu speaker za kawaida, sometimes tunatumia woofer, napata. So hiyo ni challenge ya kwanza because unaweza fanya mastering ya ngoma pale kulingana vile unasikia pale kwa zile speakers zenye uko nazo pale, kwa zile speaker tu za kawaida utasikia iko sawa kabisa. Lakini sasa ukichukua ile ngoma uipeleke mahali kwingine kwenye mziki umekuwa balance, kama for example kama disco, kama mziki mkubwa kama hii, utasikia either vocals zimemezwa ama beat zimemezwa. So imenichukua time mimi mwenyewe kulearn zile tools zangu, najua kabisa nikifanya hivi hapa, nikisikia hivi hapa, then mahali kwingine itakuwa iko sawa. Challenge nyingine nilipitia nayo nikianza, kama vile nilikuwa naanza, unajua kama vile vile dogo handball alikuwa anasema kuna ile kadharau fulani kanakuwa pale. Mimi beat zangu nikianza nilikuwa naambiwa producer anapiga mikebe, sijui anapiga kadukadu nini. Ni challenge ambayo ilikuwa zinaumiza, lakini as long as nilikuwa nasema mwenye anasema vile anamaanisha kile ninatengeneza si kizuri. Kwa hivyo lazima nifanye nini? Nichukulie ile challenge positively, nifanye kitu yenye itafikia mata sema yenyewe hii kitu iko sawa. Na kufika sasa hii mazee, sijui last kusikia mtu akisema hiyo ngoma huyu jamaa amechemka, sijui ni lini, kwa sababu zile ngoma zenye tunatoa yani ni hit after hit. Yeah.
Eh bwana, huyo ndo alikuwa producer Naricks, the man behind every and each single hit ambao unapata toka kwa the amazing crew inaitwa Yemi Gang. So he's the man behind everything, hizo ma cooking zote, hizo ma production hiyo ndo anafanya. Eh bwana, nitakuwa mfupi kidogo, maneno yone ya mwisho tu kwa shabiki pale nje ambao anawatazama kwa sasa, any message you want to pass out iwafikie, eh bwana, itakuwa huu muda sahihi.
Okay. Kwanza kwa mashabiki tunasema asante sana kwa support yenu mpaka mahali ambapo tumefikia na tunaendelea kufanya vitu ni support yenu. Tunaanza na mashabiki kutoka nyumbani venye wametusupport, wamepokea kazi zetu, wakatuambia kuwa tunaweza, na pia wanatuendelea kutupa moyo kuwa tunaweza na tuzidi kufanya bidii, na sisi hatuwezi tu kuangusha, tunaendelea kufanya hizo bidii. Pia wengine wenye wako huko nje pia tunawaomba muendelee kutusupport, muendelee kutushika mkono, manake hatuwezi bila nyinyi. Hatuwezi kwa YAHORM Media Entertainment bila mashabiki, manake mashabiki nyinyi ndio kila kitu. Tunashukuru, na pia kama uko na kipaji, uko within Chonyi ama uko within Kilifi County, unaweza tu kuwasiliana na sisi pia kwenye social media handle zetu za YAHORM Media Entertainment. Kila mahali ni YAHORM Media Entertainment, na tutaongea na tutaona venye tunaweza kusaidiana. Yeah, asante.
All right, amazing kabisa. I hope you got the message. Last words from the manager himself in this show. Eh bwana, tunaenda kwa the producer atuambie tu japo kwa kifupi message yake.
Mimi naweza sema nashukuru kwa kutupokea vizuri. Nashukuru mashabiki wetu kwa sababu saa hii YAHORM Media Entertainment inapanda. Tunashukuru wadau wote wa mziki ambao wanafanikisha shughuli zetu za kimziki. Mi ningeweza sema tu as long as unaamini unaweza, then unaweza. Hata mtu akwambie nini, wewe amini tu ile nafsi yako, moyo wako vile unakusukuma na uweze kufanya hivyo. Tunawakaribisha kwenye studio zetu za YAHORM Media Entertainment. Ukiwa na issue yoyote, either unahitaji ni madogo, unahitaji madansa, unahitaji makolabo, unahitaji kufanya ngoma, tunakukaribisha pale uweze kujumuika na sisi. So nikirudi kwako Mr. DJ Govi One, mimi nasema tu pongezi katika kazi zako ambazo unafanya za kuangazia talanta zenye ziko huku mtaani. Mzidi kuendelea tu hivyo hivyo, na I hope siku moja itafika sisi pia tutafika pale mahali kwenye tunafika. Lakini kitu ambacho ningeweza kusema, chini ya YAHORM Media Entertainment, mimi niko na group kubwa sana ya ma talents ambazo madogo wako wakali, lakini mimi kama producer na manager wangu pale, mikono yetu kuna venye inakuwa mifupi kidogo, hatuwezi handle watu wote hawa. So tukipata wadhamini wenye wanaweza kutusponsor pale, either kutupatia tools za ambazo tunaweza fanya vitu vya kiuhakika. For For example, kama sahii watu tukiingia YouTube tuna upload ma audio mengi, watu wanaitisha ma video, lakini sasa sisi tunakataa ku upload video, lakini kwa sababu ya nini? Uwezo pale mahali kwenye tuko nao hatuwezi fanya hivyo. Kwa hivyo ile kidogo chenye tutakuwa nacho tutashare, na kama kuna mtu mwenye pia atahisi pia, nimeona hii group fulani hii, naona pengine nikiwafanya ABCD naweza kuwa nimefanya nini, nimewapush mahali. So tunakaribisha kila mtu aweze kutu support na pia tutaweza kushukuru kwa sana. Thanks.
Alright, bwana sponsor ambaye ako pale nje, mfadhili yote ambaye anasikia kwa sasa, it's a call to you guys out there. So if unapenda kazi zao na unapenda pia kuwa support, make sure do that kindly. Uhakikishe unawafikia kwa platform zao social media. Hope wamekopea na umezipata kwa njia iliyo bora. Bwana, mimi nimeshukuru kwa na nyinyi siku ya leo. It's amazing. Nimeshukuru sana kufika mjengoni. I hope next time we're going to be doing this in a greater, greater way. So guys, nawatakia tu all the best in your careers and everything you do, mkuwe tu successful. Bwana, kwaherini. Yes. Bwana mtazamaji hapo nje, umeweza kutufuatilia kwa njia iliyo kizazi zaidi. Kufikia sasa ndo tunatamatisha, wanasema tunalieka nanga Mjengoni TV. Tunaenda kupumzika kwa sasa, lakini cha msingi ambacho mimi ningependa kukumbusha pale nje, endapo una watch na hauja subscribe hapo chini, make sure do that. Alafu endapo uko na rafiki ambaye hajapitia hapa Mjengoni TV, mwambie hapa ndo nyumbani. Share that link, share the video, ifikie wana out there, alafu itakuwa kizazi sana. Always the comedy OVI to the one. This is Mjengoni TV. Kumbuke show ni The Storyline, alafu itakuwa kizazi endapo nitakuambia mimi nimeenda.